Na anaweka watu wa aina mbili mbele yetu. Anasema kundi la kwanza ni wale wenye imani imara, na kundi la pili ni wale ambao wana imani dhaifu. Na anawaambia watu wenye imani imara wakumbuke wajibu walionao wa kusaidia wale wenye imani dhaifu. Jioni hii tuko hapa kusali pamoja masifu ya jioni pamoja na mashemasi wetu ambao tunatarajia kesho wapate sakramenti ya upadre. Na nikitazama wote mlioko hapa, kwa kuwa mmependa kuwa mahali hapa saa hii na kusali pamoja, ina maana ninyi nyote mko upande wa wale ambao wana imani thabiti. Lakini hata kama tuko imani thabiti, tujitazame tusitetereke. Kwani tuendelee kuwa watu wa sala, na tusivizie tu tukio kama hili ndio tupende kusali sala za jioni au sala za asubuhi. Tuwe watu tunaopenda kusali daima sala za asubuhi na sala za jioni kama tulikuwa tunafanya sasa, ili tuendelee kuwa imara. Pia uwepo wa hawa mapadri watarajiwa utufanye tupende kuwa watu wa sakramenti. Mambo mawili ambayo yanatupa nguvu: neno la Mungu, sala, na la tatu ni sakramenti. Kundi la pili ambalo Paulo analifikiria na kulisema ni wale watu dhaifu. Ungesoma sura inayotangulia hii ya 15 ya barua ya Paulo kwa Warumi, ungeelewa kwa nini Paulo anaongea kuhusu watu dhaifu. Anazungumza wale watu ambao hawaelewi vizuri imani, kwa hiyo wanadakiza vitu na vitu vidogo vidogo vinawaumiza. Mfano, watu ambao walikuwa wanatoa sadaka nyama kwa mfano, wanaiombea, wanasema tumeipa miungu, alafu ile nyama baadaye inaletwa watu wanakula, hata Wakristo wanakula. Sasa Paulo anasema hivi, kula nyama ile hakuna dhambi, kwa sababu miungu sio miungu, hii miungu ya uongo haipo. Lakini kuna watu ambao walikuwa wanaguswa, wanakwazwa na hawa watu ambao walikuwa wanakula nyama iliyotolewa kwa miungu. Na hapo sasa Paulo anasema hivi, ninyi ambao mko imara, ambao mnajua kwamba mambo kama hayo hayana maana yoyote, ikibidi kuacha hiyo nyama, usimkwaze huyu mwenye imani ndogo, acha. Ndicho Paulo anazungumza. Wapendwa sana mashemasi na mapadri wateule, ninyi mna imani thabiti, lakini ikibidi kuacha vitu vingine ambavyo sio muhimu ili usimkwaze mtu, inabidi uache, kama tulivyoshuhudia hapa nje. Tusikwaze watu, tujitahidi kabisa katika maisha yetu kuishi imani sawa sawa, lakini hata kama ni kitu kidogo ukiona kitakwaza, kama mtu ni legalistic, Naona nimemkwaza, sehemu hii, usimkwaze zaidi. Jioni hii tumekutana pia, ndugu zangu wapendwa sana, kuendelea kuwasindikiza hawa mashemasi wetu watano.
Wamemaliza masomo,
Wamemaliza mafungo leo asubuhi, na tukaona ni vizuri tuendelee kuwasindikiza jioni hii kwa pamoja, kwa wingi kama tulivyo, tayari kwa tukio kubwa la kesho. Na askofu kesho atafanya mambo mawili juu ya hawa. Kwanza kuna kuwawekea mikono, na pili kuna ile sala kuu ya kuwaweka wakfu. Na kwa matendo hayo mawili watakuwa mapadre. Kwa matendo hayo mawili watachukua zile ofisi tatu za Bwana wetu Yesu Kristo, yaani kuwa makuhani, walimu na viongozi. Naomba tuendelee kuwaombea ili waishi hayo kwa uaminifu mkubwa. Na ninyi wapendwa sana mashemasi wangu, mtakapokuwa mmekuwa makuhani, heshimuni cheo chenu hicho. Na kama makuhani, kazi yenu kubwa itakuwa kutolea sadaka takatifu altareni. Niwaombe mtolee kwa heshima yote na uangalifu wote. Usijisifu kwamba umeadhimisha misa kwa dakika 5. Mimi misa dakika 5 nafika bwana. Ukiona unajisifu kwa hilo, una walakini. Kwa sababu masuala ya sakramenti, hasa ya Ekaristi Takatifu, ndio kila kitu, ndio msingi wa kanisa. Mtakuwa walimu kufundisha neno la Mungu. Jitayarisheni kwa kutosha, mwafundishe watu waelewe vizuri, ili tusipate watu ambao ni legalistic kama nilikuwa nasema muda mfupi uliopita, ili watoto wetu wawe na imani thabiti, imani yenye msingi mzuri, wanachokiishi wakiishi kwa sababu wanakielewa. Tumieni muda wa kutosha kuandaa neno la Mungu na mahubiri yenu. Cha tatu, mtakuwa viongozi, ndio ufalme wenyewe. Ongozeni watu kwa maneno na matendo yenu. Lead people not only through words,
but through their
actions, because actions speak louder than words.